Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 12, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu yanatoka ule mwaka wa kwanza wa kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile 13 mstari wa pili, mstari wa 5 hadi wa 18. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 6 na mstari ule wa 12 hadi ule wa 15. Leo wapendwa katika Kristo, tutafakari neno hili kadri ya masomo yetu ya leo. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Wapendwa wana wa Mungu, ni mtu yule tu asiyejua maana ya furaha atakuwa tayari kusababisha huzuni kwa wenzake, na ni mtu yule tu asiyejua maana ya mateso na karaha zake atakuwa tayari kuyasababisha na kumtendea mwenzake mateso hayo. Ila kama tunajua vizuri namna ya kuwa na furaha ya kweli na namna ya kuwa na uchungu, mara zote tutawatendea wenzetu yale yaliyo heri kwetu. Ukweli huu wa maisha tunaanza kuupata katika shule ya awali kabisa ambayo ni familia. Hatua hii muhimu katika maisha ya binadamu, ikikosewa tu, maisha yote ya mtu huwa kituko katika jamii. Mahusiano yetu na watu na namna tunavyowachukulia ni tunda la malezi ya familia zetu. Kunapotokea sintofahamu baina ya ndugu, ni afadhali tofauti hizo zirekebishwe mapema kabla jambo hilo kuota mizizi na kukomaa, kwani maandiko yanatuambia kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Waraka ule kwa Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 14 hadi ule wa 15. Familia iliyolelewa vizuri katika misingi ya utu wema ni vigumu kudondoka katika mtego wa mafarakano. Mara zote watatafuta njia ya kutatua matatizo yao. Mara nyingi tofauti ndani ya familia iliyolelewa katika misingi ya utu wema kutoka nje ya familia ile. Yatokayo nje ya familia yaweza kuwa mali au utajiri, mahusiano na familia nyingine yanayotokana na kuoa au kuolewa, watu wale tunaowachukua ili watusaidie kazi zetu, yaani wafanyakazi. Kama ndugu, yawapasa mara zote kuliangalia jambo hili kwa makini sana. Zipo familia zilizofarakana kwa sababu ya mali, wake waliowaoa, na wakati mwingine wafanyakazi walio waamini kupita ndugu aliyezaliwa naye. Ni kweli kabisa, kila tunayeishi naye lazima tumpe stahili zake ziendanazo na utu wake kama binadamu. Tatizo kama hili linaonekana katika familia ya Abrahamu na Lutu. Hii ndiyo hali aliyokuwa nayo Abrahamu na nduguye Lutu. Maandiko yanatuambia naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mwanzo sura ile 13 mstari wa kwanza. Mali na utajiri tulio nao isiwe sababu ya kututenganisha na upendo wa Mungu, ndugu, jirani. Warumi tukisoma ile sura ya 8 mstari wa 35 na ule wa 39. Hata hivyo, maandiko yanatuambia kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mwanzo ile sura ya 13 mstari ule wa 7. Linapotokea jambo kama hili la kutokuelewana ndugu, ni lazima ndugu mkae na kutafuta suluhu la jambo hilo. Kwanza kabisa yawapasa kuelewa kwamba mlikuwa ndugu kabla ya mali hizo na mtaendelea kuwa ndugu hata baada ya kutokuwa na mali hizo. Upendo uwe msingi wa mambo yote. Habari hii tunaisoma ndio waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, waraka wa kwanza sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa 8 na mstari ule wa 13. Kama ugomvi utaendelea, ni afadhali mtafute njia ya kuepusha ugomvi huo kwa kutengana kijiografia, ila kuwa karibu kimawasiliano. Hiki ndicho alichokifanya Abrahamu na ndugu yake Lutu. Na maandiko yanatuambia Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Mwanzo ile sura 13 mstari wa 8. Hakuna duka, ndugu yangu, lolote hapa duniani linalouza undugu. Ni vyema kuheshimiana na kutabikiana pale mambo yanapokwenda ndivyo sivyo. Undugu huu sio tu undugu wa damu, bali hata undugu ule tunaoujenga kutokana na maisha yetu ya maagano, yaani sakramenti ya ndoa, daraja takatifu na maisha ya wakfu. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo, Injili Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 6 na ule wa 12 hadi wa 14, anatupa suluhu lenye upana uliozidi mipaka ya kifamilia. Suluhu hiyo ni kuwa macho muda wote katika kujali na kuwajibika, tukifanya jambo hili la msingi, yaani yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mwinjili Mathayo sura 7 mstari wa 12. Maana yake ni kwamba jambo lililo jema ni jema tu, sio kwako ila na hata kwa mwenzako. Basi litende kama lilivyo, na vizuri zaidi litende kama lako. Ufanyavyo hivyo, jua ndivyo Mungu apendavyo liwe hivyo, kwani hiyo ndiyo hamu ya moyo wake, ambayo kwetu ni sheria. Sheria hii ya upendo twaifanya si kwa kushurutishwa, bali ndicho kiini cha maisha yetu na hofu yetu kwa Mungu. Ndugu yangu tunayesafiri wote katika tafakari hii, jambo hilo hapo juu tusipolifanya, na hasa kwa ndugu na wale wote wanaotuzunguka, bado hatujajua thamani ya utu wetu na upendo wa Mungu Baba kwetu. Hapa tunapewa angalizo. Maandiko yanatuambia, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Mwinjili Mathayo ile sura 7 mstari wa 6. Mara nyingi Tunavipa vitu heshima kuliko utu wa mtu. Leo na hasa Ulaya, mbwa au paka anaweza kugharamiwa na kupewa upendo wa hali ya juu kuliko ombaomba aliye mlangoni mwa kanisa siku nzima. Mbwa huvalishwa nguo za joto wakati wa baridi, ila maskini huyu hana hata koti kufunika mwili wake. Binadamu na utu wake atabakia kuwa hivyo hata kama mfumo wa maisha yake utakuwa mbovu au kuto kuridhisha. Mbwa au nguruwe atabakia kuwa nguruwe hata kama tutajaribu kumpandisha na kumpa hadhi ya kuwa na hali kama sisi. Sababu ni kwamba yale tuwafanyayo yenye mastahili ya kibinadamu kwao hayana maana na hayana thamani yoyote kwao. Wanyama wapewe stahiki za wanyama na binadamu wapewe heshima yake kama binadamu licha ya umaskini wake. Hapa ndipo penye mtihani mkubwa wa maisha na tafsiri nzima ya maisha ya milele ikiwa ni pamoja na hukumu yake. Yesu Kristo anatupa njia ya kufuata tusije pigwa na mshangao siku ya mwisho. Na anatuambia hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 13. Uzuri wa njia pana ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kubeba kila kitu, yaani ponda mali kadiri ya uwezo wako, ila usisahau kifo, kwani huja kwa mtindo huo huo. Na hapo ndipo penye ubaya wa njia pana. Njia nyembamba hutukataza baadhi ya mambo kutokuchukuliana nayo. Wembamba wa njia hutunyenyekeza namna ya kutembea katika njia ile ili tufike kwa usalama mwisho wa safari. Njia nyembamba inatuadhabisha namna ya kuenenda kwa faida yetu wenyewe na wengine watumiayo njia hiyo. Maandiko yanatuambia, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mathayo ile sura 7 mstari wa 14. Waionayo njia hii ni wachache, kwa sababu hulka ya binadamu si kupata mateso. Ndugu yangu, elewa hakuna utukufu pasipo msalaba. Hivyo njia nyembamba ndiyo njia sahihi kuelekea uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Mathayo ile sura ya 7 mstari ule wa 6. Tuombe. E Yesu mwema na uliye tupenda upeo, nijalie jicho la kuona vizuri, ili binadamu apewe heshima yake na utu wake licha ya umaskini wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumanne njema, lakini endelea na usiache kushare habari hii, kulike, kusubscribe na kucomment ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata ile neno la uzima. Na zaidi, tusiache kumega mkate pamoja. Asante.